Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platinumz. Nadhani bila shaka kama umepita mitandaoni huko utakuwa umekutana na zile video ambazo zinamuonyesha Diamond Platinumz akiwa katika mahaba mazito na bibie Zuchu, Zuhura. Bwana huyu ni binti wa Khadija Kopa, pia vile vile ni moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB Wasafi. Na kitu ambacho tumekinotice bwana ni kwamba Diamond bwana kwa muda mrefu sana tulikuwa tunamuona tokea Disemba mwaka jana, tulikuwa tunamuona Diamond akiwa ameanzisha kama vile kiki ambayo inamuonyesha yuko karibu na Zuchu, yani kama vile wana date, yani wawili hawa walikuwa wanaonekana kama vile ni wapenzi. Na tukaifuatilia kwa undani tukagundua kwamba hawa bwana hawakuwa wapenzi, bali tu ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kukamata jiji, kutokana na kwamba mahusiano ya Harmonize na Kajala yalikuwa yamerudi in town. Hivyo basi tunafahamu kabisa kwamba hawa wakina Harmonize na Kajala wakisharudianaga uwaga mambo yanakuwa chembwele sana, kwa sababu mitandaoni huko uwaga wana trend wao tu. Sasa issue ya Diamond bwana kuonekana na binti, issue ya Harmonize kurudiana na Kajala, basi moja kwa moja wakaamua na wenyewe nao pia waamue kuweka hiyo issue. Sasa so hapa moja kwa moja tukamwona Zuchu akiwa yuko na Diamond, na hili swala bwana limetrend kwa muda mrefu sana. Wameonekana wakiwa pamoja, wameonekana wakiwa wawili bwana, kama vile wakiwa katika mahusiano, na mahusiano yao kiukweli yame take place kwa muda mrefu sana. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba tumegundua kwamba wawili hawa bwana, kumbe watu walikuwa wamesha noti kwamba haikuwa ni mahusiano ya kweli, bali tu ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kama vile stunt. Lakini bwana, kwa sasa hivi tumejua moja kwa moja kwamba haya mahusiano ni ya kweli. Obviously uwaga mambo yanakuwa kama masiara, lakini mwisho wa siku yanakuwa kweli. Kwa hiyo iwapo kama Diamond alikuwa anafanya kama kiki, lakini sasa inavyoelekea huku kuna vitu vimeanza kujidhihirisha kwamba mahusiano yao ni ya kweli. Nadhani kama unakumbuka vizuri kipindi ambapo Zuchu alienda alimnunuliaga Diamond katika birthday yake, alimnunulia cheni mpya, lakini Diamond katika swala la mabusu bwana alimbusu Zuchu kiuongo uongo, kitu ambacho watu wakawa wamesha noti kwamba hawa wawili hawakuwa katika mahusiano. Lakini kwa issue ambayo imetokea siku ya jana, tokea zile video zianze kusambaa, katika zile video tumeona chemistry katika wawili hawa, yani wakiwa wako karibu, yani wameonekana kabisa kwamba bwana ni watu ambao wamezoeana na kuna vitu ambavyo kuna feelings yani katika zile video kwamba wawili hawa kweli wanapendana, katika hizi video ambazo zimevuja za Diamond na bibi Zuchu. So kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni, lakini pia vile vile mama mzazi wa Diamond Platinumz, Mama Dangote, na yeye pia amefunguka la kwake, japokuwa kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kupitia page tofauti tofauti huko mitandaoni, lakini pia Mama Dangote mwenyewe na yeye pia ameyasema ya kwake. Sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya maoni au vitu ambavyo vimetrend huko mitandaoni, na pia vile vile nikusomee pia swala zima la vitu ambavyo amevizungumza Mama Dangote. Mtu wa kwanza kabisa kuposti hivi vitu walikuwa ni wakina Romy Jones, wakina Juma Lokole na watu wengine tofauti tofauti, lakini hii ilikuwa ni kwa ajili ya birthday ya bibi Zuchu. Lakini Diamond ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuposti picha za Zuchu kumwish birthday na vitu vingine kama hivyo, ambapo Diamond bwana aliposti picha ya Zuchu alafu akaandika pale chini kwamba this week we are commemorate and celebrate the reborn of gifted, creative, loving, talented and humble girl that Tanzanian has been blessed with. Official Zuchu, thank you for continue making Wasafi and Swahili's women and the whole African continent proud. Ni faraja kuona unapoanzia hadi sasa ulipofikia kuwa ni miongoni mwa icon kwenye bara hili la Afrika. Siku zote kumbuka kila kazi ina mitihani na changamoto zake. Jitahidi kuipokea kila unapokuja na kutafuta njia sahihi ya kushinda. Hayo ni maneno ya Diamond Platinumz. Amesema kwamba Maana tafsiri sahihi ya mtihani ni kupanda daraja baada ya kufaulu. Mwenyezi Mungu akupe baraka na akulinde katika maisha na safari yako hii ya kuchangia kuonyesha dunia kuwa Waafrika tumebarikiwa kipaji kiasi gani. Remember, Lion loves you always. Hawa ni maneno ya Diamond Platinumz ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya mpenzi wake huyo bibie Zuchu. Lakini haikuishia hapo. Baba Levo naye pia ameposti the same thing kwa ajili ya kumuishi birthday shemeji yao na vitu vingine kama hivyo, ambapo Baba Levo yeye ameandika naye pia kwa upande wake ameandika kwamba happy birthday shemeji yangu, mimi nilikwambia nitahakikisha unaolewa. Diamond, niamini mimi hilo litatimia. Zuchu, niamini mimi, tajiri anakupenda sana na aliniambia kwamba wewe ni mtu mwingine kabisa ukiwa ndani kwenye mizagamuo. Kiufupi tajiri hajiwezi. Huu ndio ukweli. Zuchu, muombe Mungu akupe maisha marefu ili uvunje rekodi ya tajiri. Okay? So kuna video ambazo zimesambaa huko mitandaoni, na video hizi bwana, watu wameandika kwamba bwana nyie Diamond na Zuchu Platinumz wakipeana denda huu mwaka tutayaona mengi. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana, kwa hiyo jamaa amegoma kabisa kutoa msaada bila kupata chochote kitu, akiwa anamaanisha kwamba yani Diamond ameshindwa kumsaidia Zuchu akiwa kama msanii mpaka mapenzi yawepo. Okay, Juma Lokole naye pia ameposti amesema kwamba bwana, kudadadeki huyu mtoto kazidi hadi mwenye shepu za plastiki, ulimi unasisimua mpaka mishipa ya medula oblongata. Ameandika hivyo Juma Lokole. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa hiyo jamaa ameamua atafune huyu mtoto for real. So ni kwamba huku mitandaoni watu wameshaamini kwamba Diamond na Zuchu kweli ni wapenzi kutokana na vitu ambavyo vimeanza kusambaa. Video kweli zilizosambaa ni video ambazo ziko za kimahaba, yani mahaba ambayo yamepitiliza, ni mahaba to the maximum. Ambapo kuna mtu hapa ameandika kwamba nadhani mmegundua tayari kwa nini Zuchu kamteka Diamond, mtoto ni fundi huyu bwana. Okay, kuna video hapa ambayo inamuonyesha Diamond akiwa yuko gym na Zuchu na Zuchu alikuwa anamkatia miuno. Watoto wa Kiswahili bwana wanasema kwamba Zuchu alikuwa ananyonga mbuno. Bwana, yani viuno ambavyo vimepitiliza. Okay? Kuna mtu amesema kwamba bwana kiukweli mmepata. Alafu baby's mama atoe mambo hayo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Zuchu, you need a good stylist. Okay, kuna mtu hapa amemtibua Zuchu kuhusiana na issue ya style, afu Zuchu akaja akamjibu kwamba bwana koma wewe usinipangie cha kuvaa, kaninunulia baba yako. Amemuuliza hivyo. Sitaki, ameandika hivyo. Zuchu bwana sasa hivi bwana amekuwa ukimsema vibaya anakupa dongo. Yaani ukimsema vibaya huko mitandaoni anajibu dongo pale pale, hakwepeshi. Okay? Kuna mtu mwingine hapa baada ya, by the way, tukirudi katika ile issue ya Diamond alivyoposti kuhusiana na birthday ya Zuchu, Zuchu akaja akajibu kwamba thank you for everything, you are my favorite person, thank you so much, may Allah keep you happy and healthy for all of us. You are just an important and I'm always going to scream in the world, you are my hero, love you so much. Nash Nash ameandika hivyo. Okay? Okay. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kuposti amesema kwamba bwana bora Harmonize alimsaidia Angela bila kumfanyia hivi vitu. Mimi naona huruma sana kwa Zuchu. Yeah, of course kuna watu wanamuonea Zuchu huruma, wanadai kwamba Diamond huwaga hawezi kuchill na mwanamke mmoja, kwa hiyo Zuchu naye pia kuna muda atakuja kuachana, yani Diamond atakuja kumtema Zuchu, alafu Zuchu inaweza kama affect kwa sababu ukizingatia kwamba ni bosi wake na wanafanya kazi ofisi moja pale Wasafi, inaweza ikaathiri kwa namna moja au nyingine career yake kwa ujumla. Kuwa na mahusiano na Diamond, kwa sababu ipo siku tu Diamond watu wanahisi kwamba ataachana na Zuchu na itakuwa mbaya. Sasa kwa mujibu wa Mama Dangote, kama nilivyosema hapo awali, Mama Dangote amekuja ameandika kwamba bwana, nakutakia maisha marefu yenye baraka, mamkwe Zuhura Othman Sud. Ameandika hivyo. Hapo akamtagi pale Zuchu. Zuchu akaja akajibu asante mama yangu. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Kwa hiyo mpaka hapa inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote amemkubali Zuchu, kwa sababu Mama Dangote kama hajakukubali tutajua tu mitandaoni, kutokana na kwamba uwaga anaga shobo kabisa, uwaga anakulia anakufungia vioo kama vile Hamisa Mobetto alivyofungiwa vioo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.